Mmiliki wa kiwanda atapaswa kuwasilisha taarifa ya maendeleo ya kiwanda kwa msajili wa viwanda, ambapo taarifa hiyo itabeba changamoto ambayo mmiliki huyu anakumbana nazo. Sasa kupitia hizo changamoto, maanake msajili wa viwanda wanaweza kuzitumia hizo changamoto kuziwasilisha kwenye mamlaka husika na kuona namna gani wanaweza wakazitatua. Lakini pia taarifa hiyo itabeba hali ya kile kiwanda ambayo itaonyesha, je, kiwanda hicho kinaendelea kufanya kazi au kimesimama. Kwa hiyo sisi kwa maana ya msajili inamsaidia kuweza kujua ni viwanda vingapi vinafanya kazi na viwanda vingapi vimesimama. Lakini pia mmiliki wa kiwanda anatakiwa kuwasilisha mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kuwa aidha kuongeza bidhaa au kupunguza bidhaa au kuonesha labda kiwanda kile kimehama kutoka eneo A kwenda eneo B au kuhamisha umiliki kutoka kwa mtu A kwenda kwa mtu B. Kwa mabadiliko hayo yote ya aina yoyote unatakiwa kuwasilisha kwa msajili wa viwanda. Mwisho kabisa, ninawahimiza wamiliki wote wa viwanda kuweza kuwasilisha taarifa za maendeleo ya viwanda kwa msajili wa viwanda, ambazo taarifa hizi zinawasilishwa bure kabisa bila gharama yoyote. Lakini endapo hutawasilisha taarifa hizi kwa wakati, tutaweza kukuchaji faini. Kwa hiyo hivyo mnawaasa na mnapaswa wamiliki wote wa viwanda kuweza kuwasilisha taarifa hizo kwa sababu ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda na taifa kwa ujumla.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.